Kwa tangu jana tumepata misiba. Jana tulifiwa na ndugu yetu kipenzi chetu sana, na kuna baadhi wakati alikuwa anakuja hapa darasani, kaja sana Kamanda Awadhi Muhammad Awadhi Chiko alipata ajali jana asubuhi wakati akienda kazini, na alhamdulillah hivi tumetoka kumstiri. Ndio maana ukiangalia kanzu yangu kidogo ina, lakini tuko kule tumepata habari ya ndugu yetu mwingine Ismaili Mwenero, pia darueshi sana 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 katika mijumuiko yetu yote. Mimi ukiona kuna baadhi ya kofia na vaga zipo kama za Nigeria, huyu bwana ndo ananitengenezea, naye amezikwa alasiri. Ismaili Mwananyamala. Kuna kitu tajriba sijui nikiseme, nisije nikaficha elimu. Miongoni mwa wazee walionilea wale kuniambia msiogope, lakini sababu ndio mambo ya Mungu, iogope miezi kadhaa, Rajabu, Shaabani, Ramadhani na mfungo tatu. Anasema hiyo ndio miezi yetu sisi mashehe. Huyo shekhe aliniambia, naye alikufa moja katika miezi hiyo. Yaani watu wale wa kushikamana shikamana na mambo haya, ikiingia Rajabu sikiliza idadi yao, Shaabani, Ramadhani na mzee alifariki mwezi gani kwa? Rajabu ngapi ilikuwa? Bwana, hebu simama kidogo. Jamani, huyu mwanenu Mwanenu mimi mwanangu sana. Huyu mtoto wa marehemu Sheikh Mohamed Idi. Mohamed Idi, umeona sura zake wewe. Kaa chini mwanangu. Kanilazimu mimi babake. Mimi nimeishi na Sheikh Mohamed Ayubu, Mohamed Idi, tumelala kitanda kimoja miaka 13. Alifariki Rajabu. Sasa tizama kuanzia pale mpaka tunakuja hivi. Unasikia anaanguka ta Shekhe, ustadhi, imamu. Shekhe, ustadhi, imamu, darueshi. Wengi. Hii ni tajriba. Usiniulize aya wala hadithi. Nimepokea min sadri min suduri rijal. Innama alilmu ma fi suduri laisa alilmu ma fi suturi. Wazee waliotulea sisi kwamba kuna elimu ipo katika vifua na kuna elimu haipo katika vitabu. Sawa? Kwa hiyo mimi naweza nikakutajia mashehe kibao waliokufa katika tarehe hizo hapa hapa kabla sijainuka nayo tarehe. Omar al-Hadi alikufa Shabani, babake akafa Ramadhani. Sawa sawa? Mgaza alikufa Ramadhani kama hivi. Unakumbuka? Ulikuwa unalijua jambo hilo? Sheikh Manzi Shabani, Sheikh Hamisi kazaliwa Shabani, Sheikh Kilemile Ramadhani. Sawa? Sheikh Kasim bin Juma hivyo. Sheikh Nurudini hivyo, miezi hiyo nimekutajia mingapi? Rajabu, Shabani, Ramadhani na Dhulhijja. Kwa hiyo bado mtaa wetu unaendelea, tuendelee kuombeana Mungu. Kwa hiyo haijulikani nani kesho katika sisi wa kusoma soma hapa ndio siku yake. Tumeelewana vizuri? Yaani Ramadhani hii nimepiga hesabu mimi katika simu yangu, wanachuoni ninaowajua East Africa tele. Na si mnaona kwenye simu kwenye magrupu shehe fulani, ustadhi fulani. Sasa leo nakuongezeni kitu hicho. Lakini ni nini? Ni tajriba. Kuna mambo mujarrabat usipinge, na kuna mambo al hadisiyat, na kuna mambo aulawiyat. Unataka usome wewe Muislamu. Kuna mambo aulawiyat yapo, na kuna mambo hadisiyat yapo, na kuna mambo mujarrabat tajribat yapo. Sasa wewe utabaki tu aya hadithi yanakupita mambo. Wenzio kwa kusoma aya sana na hadithi wamegundua kwamba kuna mambo hayo. Kuna mambo haya ni tajriba, kuna mambo haya yana hadath, kuna mambo haya yana aulawiyat. Mwenyezi Mungu atupe kila kitu. Kwa hiyo nimeleta mambo haya, nataka inshallah tusomeni Ikhlasi tatu Kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Hakuna zawadi sisi kwa kuwapa wapenzi wetu zaidi ya watu hawa. Mfano Sheikh, mimi namuita Sheikh huyu Awadhi alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Chanika Zingiziwa kunaitwa huko, lakini ni kijana mdogo aliofika kutuonyesha sisi kwamba mwanadamu anatakiwa awe mtu. Mwanadamu anatakiwa awe. Kuna binadamu wengi lakini si watu. Ni binadamu lakini ni wanyama. Ni binadamu lakini ni samaki. Anatakiwa binadamu mwenye murua. Huyu bwana alikuwa ni askari wa juu sana, mkuu wa kituo cha polisi. Mimi mpaka kuna wakati nilikuwa najiuliza, huyu ni polisi au darueshi? Namna alivyoishi. Na mtu pekee alipokuja kutueleza kwamba kumbe polisi au askari ni service, is not a force. Uaskari ni huduma, sio hey, kamata weka ndani. Tumeelewana? Leo tumeenda kumzika yule askari, wengi sana wamesoma namna alivyozikwa awali, na walikuwa kule watu waliojitokeza na namna alivyo. Sawa, huwa binadamu, lakini muhimu tafuta utu. Mimi na visa vyake vingi sana naweza kutaja hapa, tusichelewe. Siku moja wakati ule darueshi tu, kuna ndugu yangu mmoja jana alikuja darasani, leo simuoni, anaitwa Athmani Chama, anakaa pale kwa Bimtumwa, yeye ndio katibu au mwenyekiti wa msikiti wa Bimtumwa, Athmani Chama, mtu wa Morogoro, lakini anafanya kazi mahakama ya biashara, lakini darueshi sana, msomi mzuri. Juzi alikuja darasani, alikaa pale, na leo tulikuwa naye mazikoni. Aliwahi kunialika walima al-arusi wa mtoto wake huko Zingiziwe, na mimi nilikuwa sikujui kwa miaka mingi. Unajua Dar es Salaam kubwa, kuna baadhi ya sehemu unaweza ukazaliwa ukakaa miaka 80 hujaenda mpaka ukafa. Sasa mimi nilikuwa sijawahi kufika huko. Kanialika, kanielekeza, nikaondoka. Kufika njiani huko kuna sehemu inaitwa Msumbiji, si Maputo, Msumbiji, nikapotea. Sasa wakati nakaa nimedangana, sijui nifanyeje, nikashuka nimtafute mtu anielekeze. Naona simu yangu inaita, nayo namba yake mpaka leo. Awadhi, kamanda wa polisi. Bwana vipi sasa wewe unakwenda wapi? Mimi namuuliza kwani wewe uko wapi? Akasema sio kazi yako kujua mimi niko wapi, bali mimi ni kazi yangu kujua wewe uko wapi. Mimi ndio kazi yangu kujua wewe uko wapi. Hii ni kazi yangu mimi kujua wewe uko wapi. Wewe darueshi bwana, wewe imamu wetu bwana, unajiendea endea tu, unakwenda wapi? Nikamfahamisha, akanambia kaa hapo hapo, hapo hapo ulipokaa, kuna watu watakuja watakupeleka mpaka unaenda. Naambia bwana, kwani wewe mbona sikuona? Naambia mimi nakuona. Dakika 10 nyingi limekuja Land Rover pale, linaitwa lile farasi wa Ngongo, gari ya polisi, na vijana polisi ambia twende chef. Nimeongozwa mpaka nimefika kwenye harusi kule, alionialika akataka kukimbia, maana nimeletwa na escort ya polisi na sijamuona yeye, lakini kanihudumia. Tumeelewana eh? Allahu Akbar. Ana mengi sana. Ukimwalika katika shughuli yako kama hivi, yeye anakuwa mwandazi, wala akai mbele high table, atatafuta sehemu atajificha. Ukifika wakati wa uandazi tu mwana huyu kabeba ima maji au kamanda, bwana niache mimi kutafuta thawabu. Leo nimejua kwa nini alikuwa anafanya vile leo wakati na mziki. Umeelewa vizuri eh? Ni askari mkubwa, mkuu wa kituo cha polisi. Juzi tulikuwa na Sharifu, siku kishaondoka. Mara mwisho amekutana naye Ikulu, sijamuona mimi. Sasa nipo katika masala ya kuchukua chakula, nasikia mtu anaongea nyuma yangu, anamwambia yule Sharifu, wewe ondoka hapo, huyu ndani humu namhudumia mimi, sio wewe.
Ndio mara yangu ya mwisho naona naye leo tumemzika. Ana mambo mengi sana. Nataka niwaambie kitu jamani. Nisikilizeni alafu tufanye dua. Hebu kaa duniani kwa ajili ya wenzio. Sawa? Kaa duniani kwa ajili ya wenzio. Mwenyezi Mungu atakuweka vizuri sana. Toa maisha yako wape wenzio. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa nani mtu bora? Akasema khairun nasi anfa'uhum linnasi.
Allah. Sallu ala nabi.
Mbora wa watu ni yule mtu mwenye kuwanufaisha wenziwe. Sawa. Jikae siku moja jiulize, nimewanufaisha nini wenzangu? Uwepo wangu unasaidia nini jamii? Ukikosa kujiuliza hivi, wewe utakuwa haupo katika khairia. Ndio mbinafsi anaomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Mukhtal al-Fakhur tulomsoma hapa. Hakikisha siku unaondoka ulimwenguni watu waseme leo tumemkosa mtu. Sawa? Isiwe oh alhamdulillah, waseme hivyo wabaya, lakini dunia nzima kajisemea Mutanabbi, karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Karimun nani? Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Mtu wa namna hii ninapotoka katika jamii kumsifia, basi simsifii peke yangu, kukutana na kundi kubwa nalo humsifia, kama tulivyoona leo kule, kila mtu kashindwa cha kusema Lakini ninapojitokeza siku moja kumlaumu najikuta niko peke yangu. Nimeshawahi kumwona siku moja Kariakoo katika shughuli kubwa, kuna mtu bwana kajikosea, kamtaja mtu mwema vibaya mbele za watu kwenye shughuli. Basi ilitokea sauti ya pamoja dunia nzima ilikopata, tuache bwana. Na yeye kashika spika kama hivi iko naye. Yule fulani sijui nini nini, watu alipiga salamu, salamu alaykum wal afwa minkum. Ambia nenda huko. Kuna watu hata ukitaka kuongopa uongo unakataa. Sawa? Lakini kuna watu hata usipotaka kusema ulimi wenyewe unasema. Ta'awwalat basta al-kaf, umeelewa? Hata in mana'atuhu. Anasema kuna watu wamezoea kunyoosha hivi vidole, hata wakiamua kuvifunga lam tuti'hu al-anamilu, vidole havitaki. Hii ni majazi. Yaani kuna watu hata ukitaka kuwachafua hawachafuki katika jamii, utabaki tu unasema sema kama unaimba mwimbo tu, umeelewa? Mmoja huyu tulimzika leo. Sasa mimi naomba wasia ndugu yenu na kupendeni sana. Maisha haya ni mafupi mno. Maisha, ishi duniani kwa ajili ya wenzio. Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasabna, aya someni basi, nahnu qasabna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, warafa'na. Mnajua tatizo mlokuwa nalo, hamtaki kusoma Qur'an. Ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya, liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan. Mungu anasema nahnu qasamna, bwana we umeelewa? Mimi ndio niliyopanga mafungu ya riziki na nikawanyanyua watu hawa juu hawa chini, sawa? Lakini nimewafanya ba'dahum ba'dhan sukhriya, watu wasaidiane, sawa? Wewe umewekwa na Mwenyezi Mungu kumsaidia mwenzio na yeye kukusaidia wewe, kusaidiana. Annasu linnasi in badwin wa hadira ba'dahum wa ba'd wa in lam yash'uru khadamun. Anasema watu ni kwa ajili ya watu, Washamba wamewekwa kule kwa ajili ya mjini, wa mjini wamewekwa kwa ajili ya wapi? Washamba. Baadhi hii imewekwa kwa baadhi ile, baadhi hii imewekwa kwa baadhi hii. Wa in lam yashuru khadam, yani hata kama hawajijui, hawa ni watu wa kutumikiana. Annasu linnasi khadamun, nilikuwa nasema hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tizama position uliokuwepo. Hiyo position uliokuwepo ni kwa ajili ya yule ambaye hayupo position hiyo. Ukiwa mwalimu kwa ajili ya wasiokuwa walimu. Ukiwa daktari ni kwa ajili ya wasiokuwa madaktari. Sawa? Ukiwa askari ni kwa ajili ya wasiokuwa askari. Ukiwa mfanya biashara ni kwa ajili ya wasiokuwa mfanya biashara. Yaani wewe ukiwa katika position ya aina yoyote, basi ujue umewekwa kwa ajili ya mtu ambaye hayupo hapo. Sasa jiulize, mpaka unalala asubuhi, unaamka asubuhi, nimesaidia wangapi katika nafasi yangu? Masala ya kwamba changu kiwekwe, nipe nikupe, win-win situation, ndio uzungu huo. Stretch my back, I stretch yours, yale mambo ya kizungu. Ukinigusa nitakugusa, ukinigusa nitakugusa, usiponigusa sikugusi. Hapana, annasu linnas, tekeleza majukumu yako. Mursalino, umeelewa Jafari Imamu? Umekaa hapa kwa ajili ya hawa. Ukiingia hapa unaswalisha, ujue nimekuja kuwaswalisha watu, na swala zao hawa zote zitaharibika nikiharibu yangu. Fanya hayo kwa ajili ya Allah, sawa? Na wewe umekuja, mheshimu imamu, uwe chini yake tu imamu, muda wa kuwa katika arbaa zawaya hizi. Ili niliseme kabisa, ukiingia msikitini katika hizi ngapi hizi? Nne hizi, engo 1, 2, 3, 4, basi wewe ukishafika pale ushakuwa mtu wa nani? Wa imamu. Sikilizia protocol na mipango ya pale. Adhana ina mtu wake, swala ina mtu wake. Kuna kitu kimoja nimalizie kwa kusema hapo, afu tufanye dua. Nani anayemiliki muda wa adhana?
Mwadhini.
Muadhin. Nani anayemiliki muda wa adhana?
Mwadhini.
Muadhini. Yeye aliwekwa, wewe ndo muadhini wetu, yeye ndo anayemiliki muda wa adhana. Lakini nani anamiliki muda wa iqama? Imam. Sijui imeeleweka? Yaani yule muadhini kazi yake inaishia kwenye adhana tu. Yeye anakuwa timekeeper, wakati wa adhana umefika anaadhini, akishafika pale anakaa chini. Hapa haruhusiwi kukimu mpaka imamu aseme kimu. Sawa? Amwambie. Sasa usitoke maamuma wewe tena ukaanza huko wewe huko. Haya jamaa, wakati wa swala. Tumeelewana? Sisi tushaona misikitini sana hiyo. Kuna mtu anakaa swala swala swala, inakuhusu,
Anafanya jambo sio lake.
sio kazi yako. Walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun walakin la yuaddihi. Mmoja katika wanachuoni anasema hivyo, walikulli fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun, kila mtu katika watu ana majukumu yake, lakini anasema masikitiko yangu makubwa, watu hawatekelezi majukumu na wenye majukumu yao wanaacha. Sawa. Mbaya zaidi sasa, huyo imamu hajui muda wa swala na mwenye kuadhini hajui wakati wa kuadhini, ndio inatokea vurugu sasa. Lakini kuna mtu mwingine yuko kule nyuma anajua wakati wa adhana na anajua wakati wa ikama, tatizo lake hana adabu, vurugu. Sawa. Tusomeni Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu tulipe kwa suratul Ikhlas thawabu zake, lakini pia zipitishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ali zake na sahaba zake na familia yake yote, na pia zifikishe kwa mashehe zetu, walimu zetu, maustadhi wetu, babu zetu, baba zetu, bibi zetu, mama zetu, kiumeni na kikeni.
Na wote unaojua walipo huko ulimwenguni, ili mradi umekufa kwa imani yako ya la ilaha illa Allah, pia Mwenyezi Mungu wape thawabu za ikhlasu hizi, na vile vile wape marehemu zetu wote waliozikwa leo, akiwemo ndugu yetu Awadh Muhammad Awadh pamoja na Ismaili Manero. Mwenyezi Mungu yajalie haya tuliyofanya ni fakaka lahu minan nar, lakini pia uyafanye makaburi yao raudha min riyadhil janna, na wala sio mashimo katika mashimo ya motoni. Utulipe sisi na wao. Allahumma fal bina bihim ajilan wa ajilan fi dini wa dunya ma anta lahu ahlun wala tafal bina maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim.